Shukran sana Ruth. Na kwingineko, wahadhiri wa vyuo vikuu wamemulikwa kwa madai ya kuwa sababu kuu ya ongezeko la visa vya uraibu wa mihadarati miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu humu nchini.
Mtazamaji, takwimu zilizotolewa leo na halmashauri ya kitaifa ya kukabiliana na uraibu wa pombe na dawa za kulevya NACADA zilifichua kwamba takriban nusu ya wanafunzi wa vyuo vikuu humu nchini wametumia angalau aina moja ya mihadarati maishani mwao, huku pombe, sigara na shisha zikitajwa kuwa zinazoweza kupatikana kwa urahisi zaidi.
Mwanahabari wetu Joseph Wakhungu ana taarifa hiyo.
Ripoti ya leo kuhusu hali ya matumizi ya mihadarati miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu humu nchini mwaka 2024 ilithibitisha kwamba takribani asilimia 26.6 ya wanafunzi wamehusika katika uraibu wa dawa za kulevya.
If we look at the ability, the people who are using at least one drug, either you are smoking, you are using cannabis, you are using heroin, whatever, we find that 26.6% are doing that. This is nearly 30%, a third, one out of three students, or maybe one out of four students are actually using one drug or the other.
Takwimu zilizotolewa na mkurugenzi wa kitengo cha utafiti, viwango na leseni katika halmashauri ya NACADA John Muteti zilionyesha ueneaji mkubwa wa matumizi ya pombe, huku asilimia 87.3 ya wanafunzi vyuoni wakiripotiwa kuwa waraibu wa pombe, kiwango kinachofuatiwa na uvutaji sigara kwa asilimia 64.4, huku waraibu wa shisha wakiwa asilimia 41.2. Utafiti uliofanywa katika vyuo vikuu 17 ambao ulihusisha wanafunzi 15,000 ulitambua ushawishi wa rika kuwa kichochezi kikuu cha uraibu wa mihadarati.
I think I was a little surprised because these are the people that we as managers of the university are entrusting to our students. And so I already wrote a few interventions that we are going to initiate already.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa ripoti hiyo, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen alionya dhidi ya kuwadhalilisha wanafunzi waraibu.
The idea that you expel a student because they are addicted may have to be revisited. Yeah, because I have now grown up and I've been told that addiction is a disease like any other disease. Instead of expelling them, you have to find ways of making sure that they are treated.
We want to enhance the capability of the anti-narcotics drugs unit to the levels of the anti-terror police unit, because we believe that some of the proceeds from these drugs also go to finance terrorism.
Huku vita dhidi ya mihadarati vikiimarishwa nchini, serikali sasa imeapa kuandama na kuwakabili vikali wanaowalenga na kuwauzia wanafunzi wa vyuo vikuu mihadarati, wakati pia ikivishinikiza vyuo vikuu kutoa ushauri nasaha kwa wanafunzi walioathirika. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka Bomas jijini Nairobi, jina langu ni Joseph Wakhungu.